Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Watukufu wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala tutajifundisha tiba ya ndimu na kitunguu athaumu, ndimu na kitunguu athaumu kwa mtu mwenye matatizo ya mashaitani. Namna gani unaweza ukaitumia ndimu na kitunguu thaumu kumtoa sheitani katika mwili wako? Naam, ndugu zangu watazamaji, endapo jini yumo ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu lakini hapandi baada ya kusomewa ruqya ya kisheria, yaani mtu ana dalili zote ya kwamba ana jini, lakini akisomewa ruqya ya kisheria jini hapandi na bado hataki kuondoka, basi mgonjwa achukue kitunguu athaumu punje saba, achukue kitunguu thaumu punje saba atwange, kisha akamulie ndimu tatu, akamulie ndimu tatu, kisha ajipake mwilini, yani ajipake mwili mzima na alale katika hali hiyo. Kisha asubuhi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala asomewe ruqya ya kisheria, afanye utaratibu huu siku 7 insha Allahu subhanahu wa ta'ala, jini atadhoofika na ataondoka kwa idhini na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumia utaratibu huo kwa wewe ndugu yangu ambaye una matatizo ya mashaitani, majini yanakutesa kwa muda mrefu, biaunillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi hayo. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.